Katika ukurasa wa 14 umeonyesha wazi pale kwa mwaka wa fedha 2023/24 Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika inatarajia kukusanya na kutumia kiasi cha shilingi bilioni 40 321 milioni 777 elfu kutoka katika vyanzo mbalimbali vya mapato kama ifuatavyo. Vyanzo hivi vimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kwanza tuna mapato ya ndani ambayo yana jumla ya bilioni 10 ambayo bajeti hii imeongezeka ukiangalia bajeti ya mwaka uliopita, ambapo mapato ya ndani matumizi ambayo yamegawanyika katika matumizi mengineyo na miradi ya maendeleo. Kutokana na kuongezeka kwa bajeti, sasa hivi bajeti yetu itakuwa matumizi mengineyo ni asilimia 40 ambayo ni sawasawa na bilioni 2 320 na milioni 320, lakini miradi ya maendeleo itakuwa ni asilimia 60 ambayo ni bilioni 3 milioni 400 na milioni 480. Halafu kuna chanzo ambacho ni ya fedha za hewa ukaa ambazo hizi ni mapato fungiwa, kwa sababu fedha hizi zinaenda moja kwa moja kwenye vijiji husika, ambayo imekadiriwa kupokea bilioni 4 na milioni 212. Jumla yake sasa itatupa bajeti ya mapato ya ndani ya halmashauri ya bilioni 10 na milioni 12. Pia katika bajeti yetu tulikuwa tuna fedha za ruzuku kutoka serikali kuu ambazo zimegawanyika katika sehemu A na B, ambako kuna matumizi mengine ambayo ni OC ambayo ni milioni 264,376, lakini pia tuna mishahara. Mishahara ni bilioni 18,617 na laki tano na ishirini. Jumla yake tutakuwa na bilioni 18,881,896 elfu. Lakini sehemu ya tatu ambayo ina ruzuku ya miradi ya maendeleo. Katika ruzuku ya miradi ya maendeleo tuna ruzuku ya miradi ya maendeleo kutoka serikali kuu ambayo itakuwa ni bilioni 5,574 na 22 elfu. Lakini kuna ruzuku ya maendeleo kutoka wafadhili na wahisani ambayo ni bilioni 5 na milioni 883 laki nane na hamsini na tisa na hamsini na tisa elfu. Jumla ya bajeti hiyo ya kipengele cha tatu ni bilioni 11 na milioni 457 880 na 881 elfu. Kwa ujumla mkuu wa bajeti yetu ya mwaka unaokuja itakuwa ni bilioni 40 milioni 351 na 777 elfu. Sasa bajeti hii imeongezeka kulinganisha na bajeti iliyopita ya mwaka uliopita. Bajeti hii ya mwaka 22/23 imeongezeka kutoka bilioni 32 681 549 na 123.24 hadi kufikia bilioni 40 na milioni 351 777 elfu, sawa na asilimia 23.5 ya ongezeko. Ongezeko hili limetokana na kuongezeka kwa makisio ya mishahara ya watumishi kwanza, lakini pili, vyanzo vya mapato hasa chanzo cha mrahaba unaotokana na hewa ukaa, uuzaji wa viwanja, kuongezeka kwa mazao ya kilimo kutokana na kukua kwa biashara ya mazao ndani na nje ya nchi. Hivi ndio vimesababisha bajeti yetu ya mwaka unaokuja kuongezeka. Lakini niseme kwa uchache, kama nilivyosema nitawasilisha kwa uchache hapo mwanzo kwamba tutakuwa na miradi ile ya kimkakati ambayo tunaona itakuwa na tija kwa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Mradi mmoja mkuu ambao tumeupanga katika mwaka unaokuja ni kuhakikisha kuwa tunakuwa na shule ya English medium katika wilaya yetu kwa sababu ya kutatua tatizo la aina hiyo ya shule ambayo itatoa huduma kwa wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Lakini pia tunaenda kukiboresha kituo cha afya cha Sibwesa kuwa na miundombinu yote na kuwa kituo cha mfano cha afya katika wilaya ya Tanganyika. Lakini tunaenda kuiboresha hospitali ya wilaya ya Ikola ili iwe na miundombinu ya kuifanya iweze kutumika kama ilivyokusudiwa. Lakini pia kwenye sekta ya nyuki tutakuwa na kituo hapa cha kuchakata asali ambacho kitakuwa katika wilaya yetu. Lakini pia tumepanga kuiboresha shule ya Sekwe kuiwekea miundombinu ya bweni ili iweze kuhudumia watoto ambao wanatoka mbali. Lakini pia tumejipanga na tumewekea mikakati ya kutengeneza madawati 10,000 katika wilaya ya Tanganyika ili kutatua tatizo la madawati katika shule za msingi na sekondari, kwa sababu miti tunayo. Sisi ni kutenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata gharama za fundi na vifaa vingine ambavyo vinaweza kusaidia. Lakini tumejipanga pia kukamilisha maboma, kujenga maboma yasiyopungua 300, lakini pia kukamilisha shule moja ya sekondari katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Kwa hiyo ndio malengo na mwelekeo wa bajeti yetu ya mwaka unaokuja.
Hizi bilioni zaidi ya 40 ambazo tunaziona kwenye kabrasha, lazima mipango na mikakati ambayo inahitajika kuiweka tuweze kukusanya mapato haya, mapato yale ya ndani. Tunapozungumza kwenda kukusanya zaidi ya bilioni 5 kama mapato ya ndani, Na kupeleka 60% kwenye miradi ya maendeleo, ni lazima ukusanyaji wa mapato ya ndani uwe umewekewa mikakati ambayo ni inasadifu hali halisi, sio tu kuandika. Kwa hiyo mkurugenzi na timu yako ya wachumi ambao wako hapa, kazi inayokuwepo mbele yetu sio tu kupitisha bajeti, lakini ni kwenda kuja na mipango madhubuti itakayopelekea ukusanyaji wa mapato kwa 100% ama zaidi na si chini ya hapo. Tukifanikiwa kukusanya hivi, tutakuwa tunakwenda kutekeleza bajeti ambayo tunaipendekeza. Tusipofanikiwa kukusanya kwa wakati, maana yake mipango yetu hapo inaweza ikasuasua. Na mahitaji ya Watanzania si tu kuona kabrasha hili, ni kuona fedha zinakwenda kwenye kutekeleza miradi ya kimkakati inayogusa maisha yao, ikiwemo ya afya, ya elimu, ya maji, ya umeme, ya barabara, lakini na miundombinu mingine ambayo ni wezeshi kwa wataalamu wetu. Tunakwenda kununua magari mapya kwa ajili ya kusogeza huduma, si ndio? Tumeweka bajeti, lazima tutekeleze. Lakini tuna magari hapo yamekwama bandarini kule, si ndio? Hayo nayo niagize lazima yafuatiwe na yaje yafanye kazi ambayo imekusudiwa katika kuimarisha huduma za halmashauri kwa jamii. Mwisho kabisa, watumishi wa umma, watumishi wa umma tumeajiriwa kutumikia umma wa Tanzania. Lakini sisi wote tunagundua kwamba sisi tutasonga mbele, tutachapa kazi, hatutishwi na nyau na shetani na paka na mzuka, tutasonga mbele kwenye kazi. Huo ndio ukweli. Kama ni kupiga kazi, tutapiga kazi usiku na mchana. Na sisi ni mashujaa, shujaa anafia kazini, tutafia kazini. Kama mtu anataka kutuwekea kauzibe kwamba sasa tusifanikiwe kutekeleza majukumu haya, eti ili mwakani au mwaka unaokuja aanze kusema kwamba chama kilikuwa ni chama kiliahidi haikutekeleza, hiyo biashara kwangu na kwa wenzangu tumeshajipango serikali haipo. Tutaupiga mzigo iwe usiku iwe mchana, kuwe kuna pikipiki. Sisi tuko tayari kwenda hata kwa pikipiki, kwa bajaji, kwa mguu, huwa tunawafikia watu kule waliko, na tunaamini kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ametekeleza kwa kiwango majukumu yake. Ametupa mbolea ruzuku, ametupa miradi ya mabilioni ya fedha, tutayasimamia. Tutayasimamia. Viongozi wa dini tunashukuru kwa dua na sala zenu, endeleeni kutuombea. Wale wenye nia mbaya na sisi watashindwa, kwa sababu vita vingine huwa vinapigwa na Bwana mwenyewe, si ndio? Na ninyi ndio maombi yenu hayo, ombeni bila kukoma, tuombeeni, jiombeeni, ombeni taifa. Wale wenye husuda na nia mbaya na serikali wakashindwe na walegee na watashindwa.